Naam, mambo vipi mtongo wa nguvu? Ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, historia kubwa inamwongelea mwamba huyo hapa. Tunajua kabisa bwana ameacha gumzo sana hapa kati. Amefanya kuvuruga vichwa vya watu wengi sana kwa jinsi anavyocheza mpira wake. Ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana, ni mtu ambaye anajua sana mpira. Lakini bwana, turudi nyuma kidogo, huyu mwamba bwana anachezea ligi ya Uingereza, lakini daraja dogo sana anaochezea. Sasa hicho kitu kimewashangaza watu, uwezo wake na daraja analochezea la mpira ni dogo sana, na ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana, ambaye anajua sana mpira, na tunajua kabisa mitandaoni katendi yeye kwa uwezo wake anaonyesha mpira. Tunajua kwenye timu ya taifa ya Tanzania amefanya maajabu, amefanya mambo makubwa. Yeye ndo alifanya anaonekana yupo hai uwanjani, akishika mpira unaona kabisa kazi ipo, kazini kuna kazi. Ni mtu ambaye anajituma sana, ni mtu anayejua mpira, ni mtu machachari sana. Lakini bwana, pia tunajua hapa ligi ya Tanzania kuna Simba na Yanga bwana. Najua wamemtolea macho sana mchezaji. Wamesema walikuwepo wapi mchezaji, mbona ni mtu sana. Walikuwa wanampoziaga sana kipindi cha nyuma, wakawa wanasema huyu Mwarabu wa koko sijui maneno mengi sana walikuwa wanamsema hapo, mpira hamna, mnachukua tu mnaokota mkiona rangi tu mnazichukua mnazipa tu kwenye timu ya taifa zicheze. Hiyo namba hamna kitu bwana. Huyu Mwarabu alimsema watu wengi sana kwa wanamuongelea vibaya, lakini bwana bala alionyesha midomo imefungwa, midomo ya watu imekuwa kimya. Bala alionyesha huyu mwamba na ni kipaji kikubwa sana, ni mtu ambaye anajua mpira. Tukipata watu kama hawa sita ni baraa, timu yetu ya taifa hapa Tanzania itakuwa ni baraa sana, kwa sababu jamaa anajua mpira sana na anajua afanye nini, afanye kitu gani. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana mtandaoni kuhusu huyu mwamba. Anajua sana mpira na ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo klabu zetu za Simba na Yanga bwana zimemtolea macho huyu mchezaji. Na sijui kama dirisha dogo watamwacha salama katika timu ya Simba Yanga, wanaweza wakapita naye. Kwa sababu stories zimekuwa nyingi, mambo mengi yamekuwa mitandaoni kumuhusisha na timu za Simba na Yanga muda mchache tu, lakini wamemuhusisha na timu za Simba na Yanga sababu anajua sana kucheza mpira, ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo yangu ni hayo, mtongo nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari za zote mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni hayo, mtongo nguvu, asante sana.